Kutambulika. Lazima utambulike bwana. Yaani leo nataka ukitoka hapa, ukatambulike. Yaani hata waliokuwa na kudharau isitokee tena dharau. Isije kutokea dharau kwako. Mimi najua tu humu ndani kuna wengine tunadharauliwa. Mimi najua. Wewe unafikiri mimi sijui? Wewe kama kuna sehemu wanakudharau. Yaani mimi nafahamu kabisa wanakudharau, wanaona kabisa hauwezi kufanya chochote. Leo unaondoka na nguvu. Yaani leo unaondoka, yaani ni zaidi ya bulldozer.
Amen. Amen. Amen.
Ni zaidi ya katapila.
Amen. Amen.
Ni zaidi ya mitambo inayong'oa nini? Mawe.
Amen.
Ndiyo.
Matendo ya Mitume 28.
Ndiyo.
Naanza na mstari wa kwanza.
Yaani nikishasema Matendo ya Mitume 28 wewe unaanza tu pale panapoanza.
Naanza mstari wa kwanza na unasema. Tulipokwisha kuokoka,
Tulipokwisha kuokoka
ndipo tulipojua ya kuwa kisiwa kile chaitwa Melita.
Basi ishia kwanza hapo hapo. Tulipokwisha kuokoka ndipo tulipojua kisiwa kile kinaitwa Melita. Na wewe ulipokwisha kuokoka ndipo ulipokuja kujua mahali hapa ndio ngurumo ya upako.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Hapa ndio mahali ngurumo ya upako. Hiki ndio kisiwa chenye kila kitu.
Amen.
Hiki ndio kisiwa chenye kila kitu.
Amen.
Kuna watu lazima waje kupokea kitu mahali hapa.
Amen. Amen. Amen.
Unajua tu baada ya kuokoka ndio unajua sasa. Unajua kuna mwingine wakati wa wokovu unakuwa uelewi chochote. Wakwambia kunywa mafuta sawa. Fanya hivi sawa, lakini ulipookoka na ukajua nguvu ya Mungu inaketi ndani yako, ndipo ukajua kisiwa kile ndio chaitwa Melita.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Upo katika kisiwa chenyewe chenye kila kitu mahali hapo.
Amen. Asante Yesu.
Mstari wa pili.
Mstari wa pili.
Ndiyo.
Wenyeji wakatufanyia fadhili zisizokuwa za kawaida.
Na wewe umekuwa mwenyeji kwenye eneo hilo.
Amen.
Wewe umekuwa mgeni kwenye eneo hilo.
Amen.
Pokea fadhili zisizokuwa za kawaida.
Napokea kwa jina la Yesu. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Wewe unazijua fadhili wewe. Yaani vitu vizuri. Ndio anasema Mungu anatuwazia nini?
Mema.
Mema. Mema yasiyokuwa na kawaida.
Wenyeji wakatufanyia fadhili zisizo za kawaida, kwa maana waliwasha moto, wakatukaribisha sote, kwa sababu ya mvua iliyonyesha na kwa sababu ya baridi.
Waliwasha Sikiliza mvua jamani, sikiliza, kwa sababu ya mvua unaoiona hapo, unaiona mvua hii afu na baridi namna hii. Umeona neno lipo, neno limegonga penyewe. Mvua na baridi, au hausikii baridi? Pokea mema, pokea mema, pokea mema.
Napokea kwa jina la Yesu. Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea mema.
Napokea kwa jina la Yesu. Mstari wa 3. Paulo alipokuwa amekusanya mzigo wa kuni na kuuweka motoni, nyoka akatoka kwa ajili ya ule moto akamzongazonga mkononi.
Sikiliza hapo. Paulo alipokuwa akikusanya mzigo wa kuni ile ya ule moto, unajua yani kwenye ule mzigo eza nyoka alikuwa yumo mle ndani, si ndio? Unapopeleka kwenye moto nyoka lazima aogope. Ajua ni hatari. Sikiliza, kuna kitu adui ameweka ili kuweze kuzuru na kutangazia moto ndani yako.
Amen. Asante Yesu. Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea moto zaidi.
Napokea kwa jina la Yesu.
Ili nyoka afanye nini?
Asante Yesu. Atoweke.
Hizi kuni, nachukulia kuni ni kama vile jambo jema la kuchochea mambo yako.
Amen. Amen.
Sijui inaeleweka.
Amen.
Kuni ni jambo ambalo linachochea huduma, ni kazi zako, si ndio?
Amen.
Shughuli unazozifanya. Sasa kwenye shughuli kuna kipindi mtu anaweza kuwekeza na vitu vibaya.
Amen.
Wewe hujui kama kuna watu wanakutazamia upotee. Yaani kuna kitu kingine mtu anaweza kukupa Anakupa ili upotee, ili uangamie kwenye kitu kizuri. Yaani kuna mtu anaweza kukupa kitu kizuri lakini ndani ameweka kitu kibaya. Nakwambia hawataweza, kwa maana ndani yako kuna moto.
Amen. Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea moto, pokea moto, pokea moto, pokea moto katika jina la Yesu Kristo.
Napokea pokea kwa jina la Yesu. Asante. Napokea kwa jina la Yesu.
Ndio.
Narudia. Lakini mstari wa 5. Wenyeji walipomwona, samahani.
Mstari wa 3, rudia mstari.
Mstari wa 3. Paulo alipokuwa amekusanya mzigo wa kuni na kuweka motoni, nyoka akatoka kwa ajili ya ule moto akamzongazonga mkononi. Wenyeji walipomwona yule nyoka akilewalewa mkononi, wakaambiana, hukosi mtu huyu ni muuaji, ambaye ijapokuwa ameokoka katika bahari, haki haimwachi kuishi.
Sikiliza, naomba unisikilize kwa makini. Kuna the way adui anapokuwekea kitu ili ya kumaliza. Anapokuwekea kitu ili ya kumaliza, wanashindwa mwisho wa siku, kwa kuwa lile jambo halijakuijia, wanashindwa kukuelewa. Mwisho wa siku anaanza kusema huyu tuna wasiwasi naye. Na ndatangaza kwamba wawe na wasiwasi na wewe ili wasikufikie.
Amen.
Pokea katika jina la Yesu Kristo.
Napokea kwa jina la Yesu. Asante Yesu.
Ili na haitakiwi watu wakufahamu sana. Yaani mtu asikujue mpaka chini ya uvungu. Kwani umewekeza kitu cha thamani ndani yako.
Amen.
Pokea kitu cha thamani ndani yako katika jina la Yesu Kristo.
Napokea kwa jina la Yesu. Lakini yeye akamtukusia motoni asipate madhara.
Sikiliza. Lakini yeye Paulo, ile nyoka ile ilikuwa kwenye mkono. Kwenye
Mkono.
jamani, Biblia bwana. Yaani hapa niliposema nyoka kwenye mkono watu wakacheki hivyo wanasema kama nyoka vile kwenye mkono vile. Yaani nyoka alipokuwa yeye akamtukusia motoni. Sikiliza, kila changamoto ulionayo naitangaza, naitukusia motoni. Naitukusa motoni.
Amen. Amen.
Kila ubaya ulikuwa mbele yako na utukusa motoni.
Amen.
Na utukusia motoni.
Amen.
Kila aina ya uchakavu na utukusia motoni katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Kila aina ya ubaya, kila aina ya ubaya na utukusa motoni.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kunawezekana hata kuna vitu vimeujaa moyo wako vibaya, na kamata
Amen.
na tukusa kwenye moto. Pa!
Amen. Asante.
Hebu tukusa, na wewe tukusa, tukusia kwenye moto. Sema unafahamu vitu fulani, vitukusia kwenye moto. Tukusia motoni, tukusia motoni katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, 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 haleluya. Akamtukusia yule nyoka motoni.